Idadi ya tofali za blocks zinazotumika hapa ni tofali 3,500 peke yake. Kwa wale ambao wanatumia tofali za kuchoma, basi andaa tofali 12,000 utakamilisha ujenzi wa hili jengo. Na umiliki wa jengo kama hili of course ndio heshima niitakayo mimi na kila mtu ambaye anafikiria kujenga jengo zuri na la kisasa. Hili jengo lina vyumba vitatu vya kulala. Mpangilio wake atakuja niuelezee hapo, lakini nikwambie tu hili jengo linatumia jumla ya bati za futi 10 200 kamili, lakini pia mbao za kenchi ni 400. Humu ndani vyumba ni vitatu vya kulala, chumba kimoja ni master kikubwa mno, lakini kiko na uelekeo wake wa tofauti. Sasa hii hapo, wakati wa kuiandaa niliandaa katika mazingatio ya kwamba uelekeo wa vyumba uwe tofauti, kwa maana master ikae kivyake, lakini pia vyumba vingine vikae upande wake, na unaweza kuangalia hapo kila kitu kimeweza kujiseti katika upande wa tofauti. Upande wa kulia utakutana na vyumba viwili ambavyo ni self self, kila chumba kina choo chake, lakini pia katika hiyo vyumba nafasi yake ni kubwa sana, kwa sababu unaweza kuweka vitanda viwili, 4 kwa 6, 4 kwa 6, vinakaa vitanda viwili, ina maana wanaweza kukaa watu hata sita sita katika kila chumba. Lakini pia kwa maana watoto hao, simaanishi watu wazima ya. Lakini pia kuna choo cha public, hichi ni choo cha dharura. Kwa hiyo wale watu ambao watakuwa wakitumia vyumba hivi hapa wanaweza wakamaliza haja zao pia kwenye choo hicho, bado mambo yakawa ni unyama tu, kusiwe na changamoto. Ukiangalia kwenye chumba ambacho ni master, kupo na namna ambavyo imedesigniwa of course, ukubwa umezingatiwa kwa sababu chumba ni kikubwa sana, na ukiangalia sehemu ya kubadilishia nguo ipo na choo chake pia kipo. Ina maana huyu kila kitu atakimalizia humo humo ndani. Sasa kama ni mvivu na kazi zako unazifanyia nyumbani, sidhani kama utatoka ndani of course. Ukiangalia sebule imeweza kutengenezwa, ina maana yeyote atakayeingia ndani, cha kwanza atakutana na sebule na dining. Hicho ndicho atakachoweza kukitazama moja kwa moja. Ni ngumu sana kuona mlango wa chumba chochote kile kama unaingia kutokea sebuleni au upo eneo la dining. Hii hapa sio kama ni bahati mbaya, bali inaimarisha usalama sana kwenye jengo. Na hili jengo lina upana wa mita 13 na urefu wa mita 14. Zote zimekuwa set kwa maana ni kamili, 13 kamili, 14 kamili. Dining, jiko pamoja na store zote zimezingatiwa sana. Jiko ni kubwa sana kulingana na idadi ya vyumba hapa, na watu watakaotakiwa kukaa humu ndani ni wengi. Kwa hiyo jiko linakuwa na nafasi kuhakikisha kwamba vitu vyote ambavyo vinatakiwa kuandaliwa humu ndani basi havihitaji mtu kutoka nje. Pia store ipo nayo ni kubwa sana, hautakiwi kutoka nje kuchukua chochote, kila kitu kitaishia humu humu ndani. Muonekano wa jengo ndio kama ambavyo unaweza kutazama hapo. Hili jengo ni zuri of course, jamani, ni zuri, ni zuri tena kwa sababu ya mpangilio wake na uzuri wa majengo ambayo sisi tuna design na kuwaleta hapa, unaweza kuyatengeneza kwa gharama za kawaida, kwa sababu hata rangi tunazozitumia kudesign katika muonekano wa nje huwa ni za kawaida ambazo zinapatikana kokote kule. Hili nalo linaongeza sifa na linaongeza pia namna ambavyo mtu utakuwa na haraka ya kutaka kutimiza hili ndoto yako ya kukamilisha jengo la nani hapa, kwa sababu material yake ni ya kawaida mno, lakini bado jengo linaonekana limependeza na nzuri la kisasa. Kitu ninachoweza kukwambia ni kwamba jengo lolote lipe la kisasa, mpangilio wake ni ndani tu, asikwambie mtu. Unaweza ukajikuta unatumia nguvu kubwa sana kubadilisha muonekano wa nje, lakini wewe mwenyewe ukiingia ndani tu unajidharau wewe mpaka nyumba yako na waliokushauri wote unawadharau kwa sababu hawakukushauri vyema. Sasa ili isije kukutokea wewe hiyo, basi jengo ni hili hapa la kujenga zuri la kisasa, mpangilio wake ni superb, lakini yeyote yule atakaye kuja kwako lazima atoke na cha kuzungumza, na sio kingine bali heshima utakayokuwa unaitaka utakuwa unaipata bila hata kuinyang'anya wala hata kutumia nguvu ya. Na nikwambie tu ya kwamba ramani kama hizi unaweza ukazitazama kupitia WhatsApp yako, zile ambazo tayari tunakuwa tumekwisha kuziandaa. Cha kufanya ni kwamba tutumie message WhatsApp, andika neno niunge. Namba ya simu ya WhatsApp ni hiyo inaonekana kwenye kioo cha simu yako ambayo ni 0758260690. Namba hiyo inapatikana WhatsApp muda wowote ule, masaa 24 namaanisha. Tuma message, andika neno niunge. Baada ya hapo tutakupatia link na kupitia link hiyo basi utaweza kwenda kutazama ramani huko mitandaoni na utaenda kujifunza vitu vingi zaidi. Uzuri ni kwamba watu ambao wanatazama ramani za Makazi Mpanda na wanaotufuatilia sisi wanajifunza vitu vingi sana, kwa sababu sio lazima ujue kuhusiana na ramani kama tu unataka kujenga leo. Hata kama unataka kujenga miaka 3 mbele, bali ukijua kuhusiana na ramani, basi siku utakapokuwa tayari kujenga utajua ni jengo gani litakuwa sahihi kwa ajili yako na kwa nini. Basi nikukabidhi sana na asanteni kwa kunisikiliza.